Wa nilichokuwa nakizungumzia kuhusu laana ya damu, laana ya kumwaga damu, laana ya kuondoa uhai wa thamani, uhai wa mwanadamu. Mtu yeyote, awe ni mfalme, awe ni malikia, awe ni nani, unapomwaga damu kwa hila, unapomvizia mtu na kumnyemelea na kuondoa uhai wake, adhabu yake haiwezi kuepukika, laana yake haitaweza kuepukika. Malipo na laana ya kumwaga damu hiyo utaiexperience hapa duniani na baadaye milele maishani mwako baada ya kuondoka dunia hii. Na laana hii inaambatana na wale wote waliopanga na kusuka mipango na njama za kuondoa uhai wa mwanadamu. Throughout katika Biblia utaona mifano mingi sana ya watu ambao walikuwa wamependwa na kuheshimiwa na Mungu, lakini walipofanya laana ya umwagaji damu, laana hiyo iliwaharibu na kuwakatilia mbali mbari zao katika dunia. Mmojawapo alikuwa ni Mfalme Daudi. Lakini leo nakuletea kisa cha mfalme mwingine anaitwa Ahab. Nitasoma kwa lugha ya Kiingereza lakini nitatafsiri. Kisa hiki kinahusiana na Ahab na mke wake Jezebel ambao walimuua mtu ili kuchukua mali yake. Wacha nisome. Naboth is murdered for his vineyard. Naboth anauawa kwa ajili ya shamba lake la mzabibu. And it came to pass after these things, na baada ya mambo haya, that Naboth the Jezreelite had a vineyard which was in Jezreel. Na Naboth mtu wa Jezreeli alikuwa na shamba la mzabibu lililokuwepo Jezreel, next to the palace of Ahab king of Samaria. Shamba hili lilikuwa jirani au kando ya ikulu ya mfalme Ahabu wa Samaria. So Ahab spoke to Naboth saying, kwa hiyo Ahab akaongea na Naboth akisema, give me your vineyard, nipe shamba lako la mzabibu, that I may have it for a vegetable garden, ili niweze kuifanya shamba la niweze kuifanya bustani ya mboga, because it's near, kwa sababu iko karibu, next to my house, karibu na nyumba yangu. And for it I will give you a vineyard better than it, na nitakufidia shamba lingine la mzabibu zuri kuliko hilo. Or if it seems to you good, I will give you its worthy in money. Na kama sivyo, ikikupendeza nitakupa fedha ambayo inalingana na thamani ya shamba hili. But Naboth said to Ahab, lakini Naboth akamwambia Ahab, the Lord forbid that I should give you the inheritance of my fathers to you. Hapana, na Mungu, kama Mungu aishivyo, siwezi kukupa shamba la urithi wa baba zangu. So Ahab went into his house, sullen and displeased because of the word which Naboth the Jezreelite had spoken to him, for he had said, I will not give you the inheritance of my fathers. Kwa hiyo Ahab akaingia nyumbani mwake akiwa amesononeka sana, amekufa moyo kwa sababu ya yale maneno Naboth aliyomwambia kwamba siwezi kukupa urithi wa baba zangu. And he lay down on his bed and turned away his face and will not eat no food. But Jezreel, his wife, came to him and said to him, Why is your spirit so sullen that you eat no food? Na basi akaenda nyumbani kwake akageuka ukutani akiwa amesononeka sana, wala asile chakula chochote. Lakini mke wake Jezebeli akaja na kumuuliza, Kwa nini umeshuka moyo na kwa nini hauli chakula chochote? He said to her, Because I spoke to Naboth the Jezreelite, and said to him, Give me your vineyard for money, or else, if it pleases you, I will give you another vineyard for it. And he answered, I will not give you my vineyard. Si nilimwambia Naboth kwamba Mjezreeli kwamba anipe shamba lake lililoko kando ya nyumba yangu nimlipe hela, na kama basi hataki hivyo nitampa shamba lingine. Lakini yeye akasema hapana, sitakupa hilo shamba. Then Jezebel, his wife, said to him, You now exercise authority over Israel. Arise and eat food, and let your heart be cheerful. I will give you the vineyard of Naboth the Jezreelite. Akamwambia, wewe una mamlaka juu ya Israeli, inuka ule, mimi uwe na roho ya furaha, mimi nitakupatia shamba la Naboth Mjezreeli. And she wrote a letter to Ahab, and she wrote a letter in Ahab's name, sealed them with his seal, and sent the letters to the elders of the nobles who were dwelling in the city with Naboth. She wrote in the letter saying, na Jezebeli akaandika barua kwa wakuu waliokuwa wanaishi katika mji wa Jezreeli ambako Naboth aliishi, na katika barua ile akagonga mihuri ya Ahab, na akaandika barua ile kwa jina la Ahab mfalme, na katika barua ile akasema, proclaim a fast, tangaza mfungo, and set Naboth with the high honor among the people, na mketisheni Naboth mahali pa heshima, and sit two men, scoundrel, before him to bear witness against him, na mweke watu wawili wa ovyo, watu wasingiziaji pamoja naye, na waseme ushahidi wa uongo wakisema, you have blasphemed God and the king, then take him out and stone him that he may die. Mchukueni Naboth, mketisheni mahali pa heshima pamoja na wakuu, halafu mweke watu wawili wachafu wasingiziaji waseme, tumekuona umemkufuru Mungu na mfalme, na kisha mumchukue mumtoe nje ya mji mkampige mawe akafe huko. So the men of the city, the elders and nobles who were inhabitants of the city, as Jezebel had sent to them, and it was when it was written in the letter which she had sent to them. Basi wakapelekea wakuu wa mji kama vile ambavyo aliandika kwenye barua. They proclaimed a fast, kama alivyokuwa amewaagiza, wakatangaza mfungo, and seated Naboth with high honor among the people. And the two men, scoundrel, came in and sat before him, and the scoundrels witnessed against him, saying, Naboth, in the presence of the people, saying, Naboth has blasphemed. Wakamketisha Naboth pamoja na wakuu, na wakaweka watu wawili wa ovyo mbele zake, wasingiziaji, na wale watu mbele za watu wote wakasema, tumemsikia Naboth akimkufuru mfalme, akimkufuru Mungu na mfalme. Then they took him outside the city and stoned him with stones so that he died. Wakamchukua peleka nje ya mji, wakampiga mawe akafa huko. Then they sent a word to Jezebel saying, Naboth has been stoned and is dead. Wakapelekea neno kwa Jezebeli wakamwambia, Naboth amepigwa mawe na amekufa. And it came to pass, na baada ya hapo, when Jezebel heard it, Naboth had been stoned and was dead, then Jezebel said to Ahab, basi Jezebel alivyosikia kwamba Naboth amepigwa mawe na amekufa, Jezebel akamwambia Ahab mumewe, "Arise, take the possession of the vineyard, because Naboth the Jezreelite is dead." Akamwambia, nenda chukua shamba kwa sababu Naboth amekufa. For Naboth is not alive, kwa sababu Naboth haishi tena, but dead, lakini amekufa. So it was when Ahab heard it that Naboth was dead, that Ahab got up and went down to take possession of the vineyard and of Naboth the Jezreelite. Basi Ahab aliposikia hayo akaondoka akaenda kuchukua shamba la Naboth Mjezreeli. Then the word of the Lord came to Elijah the Tishbite. Kisha neno la Bwana likamjia Eliya Mtishbi, saying, "Arise and go down to meet Ahab, king of Israel, who live in Samaria." Nenda ukakutane na Ahabu mfalme wa Israeli anaishi Samaria. There he is, yuko pale, in the vineyard of Naboth. Utamkuta katika shamba la mizabibu la Naboth, where he has gone down to take possession of it. Ameenda kulimiliki. You shall speak to him saying, na uonge naye useme, Thus says the Lord, Bwana asema hivi, have you murdered and also taken possession? Je, umeua na unachukua mali? And you shall speak to him saying, na kisha utasema naye ukisema, Thus says the Lord, Bwana asema hivi, in the place where dogs licked the blood of Naboth, dogs shall lick your blood, even yours. Mahali ambapo damu ya mbwa wamelamba damu ya Naboth, ndipo hapo mbwa nao watalamba damu yako. So Ahab said to Elijah, Ahabu akamwambia Eliya, have you found me, O my enemy? Je, adui yangu umenikuta sasa? And he answered, na akajibu, I have found you, nimekukuta. Because you have sold yourself to do evil in the sight of the Lord, kwa sababu umeuza nafsi yako kutenda uovu mbele za Bwana. Behold, I will bring calamity on you, basi nitaleta maangamizi juu yako. I will take away your prosperity, nitachukua mafanikio yako, and will cut off from Ahab every male in Israel, na ni kila mwana wa kiume katika Israeli, katika nyumba ya Ahab atakufa, nitamkatilia mbali. Both bond and free, awe ni huru au mtumwa. I will make your house like the house of Jeroboam the son of Nebat. Nitafanya nyumba yako kama nyumba ya Jeroboam mwana wa Nebat, and like that house of Baasha the son of Ahijah. Au nitafanya pia nyumba yako kama nyumba ya Baasha mtoto mwana wa Ahijah, because of the provocation which you have provoked me to anger, kwa sababu ya jinsi ambavyo umemfanya Bwana kuwa na hasira, and made Israel sin, na kufanya taifa la Israel kutenda dhambi. And concerning Jezebel, the Lord also spoke, saying, na kuhusiana na Jezebeli, Mungu Bwana akanena na kusema, the dog shall eat Jezebel by the walls of Jezreel. Mbwa watamla Jezebeli katika kuta za Jezreel. The dog shall eat whoever belong to Ahab and who dies in the city, and the birds of the air shall eat whoever dies in the field. Mbwa watakula watu wote wa nyumba ya Ahabu watakaokufa katika mji, na wale watakaokufa katika maeneo ya mashamba ndege watawala. But there was no one like Ahab who sold himself to do wickedness in the sight of the Lord. Kwa sababu hakuna mwingine yote ambaye ametenda dhambi na uovu mbele za Bwana kama Ahabu. Because Jezebel his wife stirred him up. Kwa sababu Jezebeli mke wake alimuongoza katika uovu.
Labda nisisome mengi kuhusiana na Ahabu, labda ila niseme tu kwamba Ahabu alikwenda vitani wakati fulani. Nitaendelea katika video nyingine.